Pia ni dini yako ndugu, hilo ujue,
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madha ba'da Ramadan, nini baada ya Ramadan? Baada ya kuwafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufunga mwezi mtukufu wa Ramadan, tukafanya ibada tofauti tofauti, kusoma Quran, qiyamul layl, kutoa sadaka. Hii ni fadhila kubwa na neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii Ramadhani imekwisha. Nini baada ya Ramadhan? Tuache kila ambalo kwamba tuko kilifanya? La, linalotakiwa ni kuwa almuhafadha walmudawama ala al-a'mali saliha, ni kuhifadhi na kudumu na yale matendo ambayo kwamba tulikuwa tukiyafanya. Tunajua kuwa binadamu si kamili, kullu bani adama khata'un, kila binadamu ni mkosaji, anaweza kufanya makosa, lakini wa khairul khata'ina at-tawwabun, bora wale wenye kufanya makosa ni wale ambao kwamba wenye kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukosaji wetu na kughafilika kwetu kusiwe katika mambo ya kimsingi. Unaweza ukaghafilika ukateleza hapa na pale, ili ni jambo kwamba kwa sababu wewe ni binadamu sio kamili, lakini sio katika mambo ya kimsingi. Mfano wewe baada mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaamua kuwa hutaki kuswali tena, ukawa ni tariku swala. Hii ni hatari kubwa na ni hasara kubwa na ni musiba mkubwa, kwa sababu haya ni mambo ya kimsingi. Sala ni nguzo ya pili katika nguzo ya Uislamu, na sala ndiyo mawasiliano ya pekee yaliyoko baina ya mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na sala ndiyo kitu cha kwanza mtu utakaposimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaumul qiyama, utaulizwa, utafanywa hisabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, jambo la kwanza ambalo kwamba binadamu atakalohesabiwa siku ya kiyama ni sala. Ile swala ikiwa ni nzuri, basi mambo yako yatakuwa mazuri, yatakuwa mepesi, na ikiwa ile swala itakuwa ni mbaya, basi itakuwa imeharibika na pia mambo yako yatakuwa yameharibika. Kwa hivyo swala ni jambo la kwanza. Kwa hivyo ukisimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wewe ni tariku swala, bimaana utakuwa huna hisabu, ni wewe kupelekwa moja kwa moja katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo ikiwa Muislamu umeshapewa nasiha mwezi mtukufu wa Ramadhani siku 30, ukasimamishiwa hujja kuhusu umuhimu wa swala, na bado ukawa unaendelea kufanya inkar, ukawa unapinga, ukawa unafanya na juhud, ujue kuwa wewe unajipeleka mahali pabaya na hukumu yako ni mbaya, itakuwa hukumu yako maana umejitoa katika Uislamu. Kwa hivyo ujue kuwa mtu ambaye kwamba ni tariku swala, amekaa miaka hataki kuswali, mathalan baada ya Ramadhani kama hivi imeshakwisha, ukaamua hutaki kuswali mwaka mzima hutaki kuswali, basi ujue kuwa wewe tayari umejitoa katika Uislamu, umetoka katika Uislamu. Kwa hivyo kwa yule ambaye kwamba anayeishi na mtu ambaye kwamba ni tariku swala, awe ni mume wako awe ni mke wako, amekaa mwaka mzima hasali, miaka 5 hasali, miaka 10 hasali au 20, ujue pia kuwa wewe pia imani yako ina mashaka makubwa. Vipi leo wewe utaishi na mtu ambaye kwamba hana uhusiano na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana uhusiano mzuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo hakuna sababu yoyote ya kuendelea mtu kuishi na mtu wa aina hiyo wakati amemuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati amejitoa katika Uislamu. Kwa hivyo amewajibika kwa yule mwanamke ambaye kwamba amepata ibtila au mtihani kama huu, ambaye kwamba mume ameamua kuwa ni tariku swala au mke, basi anatakana kukimbia mara moja kwa kadhi apate ushauri, aulize masuala tofauti tofauti, na vipi hukumu yake, na vipi ndoa ipo au imevunjika. Haya masuala yote lazima uyajue, kwa sababu hili ni jambo ambalo kwamba la hatari kabisa. Tariku swala si jambo jepesi tunavyolichukulia. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale waja ambao kwamba wenye kuisimamisha swala inavyotakikana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Kuwa mnyenyekevu, sijifanye jeuri, hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi. Bora uvumilivu kwenye hino dahari, haki alo mwerevu ni mtenda mazuri.